Mbagala oye!
Siku kadhaa baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuonyesha kutoridhishwa kwake na kasi ya ujenzi wa mradi wa barabara ya mwendokasi katika barabara ya Kilwa kutoka gerezani hadi Mbagala Kuu, mkandarasi sasa ameongeza kasi ya ujenzi. Mwananchi Digital imefika kwenye mradi huo wa ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili kutoka gerezani hadi Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya kilomita 20.3 za barabara zinajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 189.43. Katika mradi huo pia kunajengwa barabara moja, vituo vikuu vya kusimamia mabasi na vituo vya barabara za kupishania magari utakaogharimu shilingi bilioni 48.82. Mwananchi Digital imeshuhudia foleni za magari hasa mabasi ambayo kila siku hulazimika kuwahudumia wakazi wa Mbagala na vitongoji vyake ambao wanafanya kazi katika maeneo ya nje ya eneo hilo linaloendelea kukua kwa kasi jijini hapa. Ukuaji wa makazi na idadi ya wakazi katika eneo la Mbagala umetajwa kufungua fursa za kiuchumi, kwani wananchi wengi ni wafanyabiashara, hivyo kukamilika kwa barabara hiyo kutafungua fursa mpya za kiuchumi na kuondoa kero ya muda mrefu ya foleni katika wilaya ya Temeke. Na hapa mbunge wa jimbo la Mbagala Chaurembo anasema si tu barabara hiyo itafungua fursa za kiuchumi bali itarahisisha maisha na kuongeza thamani ya jimbo hilo.
Kwanza, barabara ya mwendokasi inaenda vizuri, kwa maana sisi kama serikali ya jimbo la Mbagala na madiwani wangu pamoja na wenyeviti wangu wa mitaa, kwa kuwa tunajua ule ni mradi wa serikali, tumekuwa tukiukagua mara kwa mara. Kwa hiyo ujenzi wake unaenda vizuri. Ukiangalia terminal pale imekamilika na barabara nazo zinaendelea kukamilika, lakini tunatarajia sasa barabara hii ya mwendokasi itakapokamilika inaendelea kufungua fursa nyingi sasa kwa watu wa jimbo la Mbagala pamoja na watu wanaotokea Mkuranga kwa ujumla, kwa maana usafiri utarahisishika, na ndio maana sasa unaona tunataka kuconcentrate katika njia hizi za ndani, kwa maana tunaamini vidaladala vidogo vyote vitakuwa sasa ndio vinatuhudumia huku ndani. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana kufaidika katika barabara hii ya mwendokasi.
Embu tujikumbushe maelezo ya Rais Samia alipotembelea mradi huo Jumanne ya Juni mosi mwaka 2021.
Tunataka mradi huu umalizike ili tuingie kwenye njia nyingine. Lakini kumalizika kwa mradi huu kutaiwezesha serikali sasa au wananchi kuwarahisishia safari zao. Na kurahisika kwa safari zenu ni kurahisika au kwenda haraka haraka kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa sababu kama unataka uende ukachukue bidhaa urudi uuze umalize ufanye mengine, kwa mwendo huu tunaokwenda hatutakwenda hivyo.
Kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam, Peter Edson, Mwananchi Digital.